Mnyama amepasuka, mashabiki mbalimbali, mpira bado hujaisha, wameshatoka hapa. Ngoja nataka tuzungumze na mashabiki waweze kutueleza shida ni nini mpaka wanapasuka. Mama, kwema? Uko vizuri mama?
Kwema. Niko vizuri.
Pole sana.
Asante.
Umepokeaje matokeo?
Nimepokea kimchezo, ni mpira tu.
Unafikiri mlifanya sehemu gani?
Yaani kipindi cha kwanza kwa kweli
Ndio.
mpira tu wamecheza sana Simba.
Ndio.
Ila mistake tu yani.
Mara sita?
Ndio hivyo yani.
Kwa hiyo sasa umekubali kwamba Yanga ni mwamba.
Sio zali letu. Nimekubali ni mpira. Sio mwamba. Ila wanapopata nafasi wanazitumia.
Ila ndo mara sita mama.
Nakwambiaje, mbona sisi tulishinda?
Bwana, bado tuko hapa, tutazungumza na mashabiki mbalimbali wa mnyama ambao wanatoka mapema sana ambao wameweza kuja hapa. Kaka kwema?
Kwema vipi?
Fresh?
Poa.
Pole sana.
Wanaboa mwanangu.
Baba, mara sita?
Yaani sio mimi hata siwaelewi yani.
Nini uelewi baba?
Wachezaji wenyewe hata wajitumi mwanangu.
Wewe unafikiri leo mlifeli wapi?
Wachezaji tu hawajitumi, yani wachezi kiushindani. Yaani wanacheza kimazoea tu.
Kwa sasa umekubali kwamba Yanga baba lao.
Yanga sio, yani hajaonyesha mpira mkubwa, sema tu wachezaji wa Simba nao tu wanazingua.
Yanga baba lao.
Hakuna.
Kwa nini sasa?
Yanga mwenyewe tu mpira wake tu kawaida, ila sema wachezaji wa Yanga wanacheza yani kiushindani wa namba.
Ndio mara sita?
Kawaida tu. Kawaida.
Bwana, bado tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapata kile kitu ambacho wewe unakihitaji. Mashabiki wanazungumza nini? Kaka She, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Uko vizuri? Pole sana bwana.
Nashukuru Mungu. Asante sana.
Bwana, unafikiri mlifeli sehemu gani? Mlifeli sehemu gani?
Unajua mpira unadunda.
Ndio. Ndio.
Na mpira siku zote tunapocheza, mpira ni mchezo wa matokeo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo refa nani kocha? Najua kila kitu anakujua kocha. Sisi ni mashabiki.
Ndio. Yeah.
Kwa kweli mimi naumia sana kwa sababu yani Yanga wananifunga mpaka mara 6.
Ndio. Baba.
Mimi naumia sana. Ndio maana saa hizi ninapiga hesabu kama usema Yanga wamenipiga mara 6.
Kwa hiyo tukisema kama Simba ni underdog kwa Yanga?
Na kweli ni kweli imeonekana. Nakubali kwa mshabiki kama mimi nakubali sana.
Kwa hiyo na ile alaumiwa nani?
Mechi ya leo kwanza moja naweza nikaongelea kuhusu refari.
Ndio.
Sababu refari Arajiga kwa kweli nashindwa kumuelewa Arajiga kwa sababu refari alikofeli kitu kimoja, kwa sababu kuna moja ambayo ilionekana ya Kibu Dennis.
Ndio. Amefeli wapi ulivyoona? Ndio.
Kibu Dennis, kuna nyingine pale nani Israel Mwenda amenawa, ila ile refari hajaimba kwa ni penalty. Ila sio mbani, ni mchezo wa makosa unapotokea na refari sio ndio Mungu.
Kwa hiyo umepasuka.
Nashukuru tumepasuka.
Bwana, kushukuru sana. Bwana, tumekutana na warembo hapa. Poleni sana. Mmependeza.
Wewe sio pole, mimi naweza nikaongea, sio hao ambao wamepanic.
Ndio. Mmependeza kwanza.
Kwa sio kupaniza, mimi kupanic nishaishaga.
Ndio.
Mimi nishakomaa kwenye game.
Ndio.
Ah, bado wachanga.
Ndio.
Waacheni. Niulizane mimi leo komaa kwenye game.
Mnafikiri Simba mmefeli wapi ma?
Lefa tulia kwanza.
Mtihani mpaka tufeli bwana, tuondoke zetu bwana, acha
Huyu amepaniki.
Simba mmefeli wapi?
tuondoke.
Huyu amepaniki, ni mdogo wangu, ndugu yangu, sikiliza.
Kampani.
Nataka nimwambie mpira sio panic.
Ndio.
Ukiwa shabiki kindakindaki, mwanachama.
Ndio.
Sisi hatujafanya kokote.
Ndio.
Wale ni bebe tu FC.
Baba, mara tano, mara sita.
Sio mara tano mara sita.
Mara sita.
Hii ni ngao. Sio NBC wewe.
Lakini sio mara sita zinahesabiwa.
Ngoja nikwambie, hii ni NBC, sio NBC.
Ndio. Ndio.
Hii ni ngao.
Ndio.
Sikia nikwambie.
Ndio.
Offside ni goli.
Lakini sio inahesabiwa.
Subiri sasa.
Ndio.
Offside ni wewe unajua na ndio maana huyu hajawahi kuitwa kimataifa.
Nani huyo?
Wanamjua yule ni Yanga FC. Waulize matofala umemwekewa na Yanga. Niko hapa, kama akikataa tukutane mahakamani.
Au sio? Pole sana lakini, pole sana.
Niko hapa. Mimi nao huu ni mchezo kwangu. Ndugu zangu ambao sio wanazimia zimia wanadondoka.
Ndio.
Mimi kama Paula Soka, mama ya Simba, nitatamba jezi mpya, jezi tamu.
Yeah. Upo ngangari.
Kuja niko ngangari. Wao wana jezi zao na vijana vyao bado viko store. Kwanza wananipa shida kuuza mpaka kwangu dukani.
Acha.
Natamba Simba yangu na nitabaki nayo.
Kwa hiyo hata kama umefungwa ikumi.
Ai lelele, sina ulelele. Nganga tena ndo amenipa ujasiri zaidi. Tukuta hapa tumefungua tu. Fagia jamvi.
Ndio.
Tukutane kamili. Aliwabeba leo waombe mechi zote na Simba.
Ndio.
Awabebe tena. Offside.
Bwana.
Wakikosewa Simba sio kosa.
Ndio.
Wakikosewa Yanga ndio tena sio kukosewa.
Ndio.
Hata kigusa. Hasa mtoto wa mama kucheza kwenye kujifunza kutembea sio kudondoka.
Yeah.
Ukianguka sio simama.
Ndio.
Kwa hiyo kudondoka hao wameparalyze, wamekuwa walemavu. Yule toka lini akichezesha Simba akashinda? Jiulize hata wewe mtamu.
Bwana, pole sana.
Asa pole ndugu yangu. Niko ngangali. Na Simba yangu nitabaki nayo mpaka nakufa.
Tunakubali sana.
Simba ngangali wewe.
Simba ngangali.
Yaani hili linapocheka linanikera kama nini?
Hatujawahi.
Wewe goli la offside unasema goli, tuondoke bwana.
Ngoja ni goli la offside sio goli. Halijawahi kuniuma, halitoniuma.
Ndio.
Na wabebwe na wamtegemee yule refa siku akitolewa yule.
Bwana, usiku mwema.
Shani yake Mola kesho akamsha salama. Kwanza mbona unatetemeka Yanga wewe?